الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
بسم الله. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله
الله أكبر.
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 بسم الله. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
آمين.
بسم الله. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية. ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية. لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت؟ أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت؟ وإلى السماء كيف رفعت؟ وإلى الأرض كيف سطحت؟ فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi la khaira illa minhu wala fadla illa min ladun. Ahmaduhu hamdan la inqita'a liratibihi wala iqla'an lisahaibihi. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Lahu sami'un liman yunadihi qaribun liman yunajihi. Wa ashhadu anna nabiyyana wa sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi was-sa'irina ala dhalika as-sabil. Amma ba'd. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ibadallah, usikum wa usi nafsi bitaqwallah. Ittaqullah falaqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika imani, kwanza yapasa tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mkubwa kwenye idi hii kubwa aliyetujalia kuwa miongoni mwa wale walioafikiwa kuwahi idi hii inayojulikana kama Eidul Adha au Eidul Hajj, ambapo wenzetu wengi katika Idi iliyopita Eidul Fitr na Idi hii walikuwa na hamu vile vile wawe miongoni mwa wenye kujumuika na sisi katika kutekeleza ibada hii, lakini qaddara Allah wama shaa faal, hawakuwahi Eidul Fitri na wengine hawakuwahi Idi hii tulionao, na dalili ni watu ambao tumewazika jana baada salati aljumaa na wengine tukawazika baada salati almaghrib. Kwetu sisi ni shukrani kubwa za kumshukuru Ilahi aliyotujalia kuwa hai na mwaka huu kuweza kuzitekeleza idi zote mbili, Eidul Fitr na Eidul Adha al-Mubarak. Ndugu zangu katika imani, maudhui ya khutba yetu ya leo ni lini tutaokoka maafa kutuepuka. Lini tutatoka maafa kutuepuka? Sisi Waislamu, maafa tulionao yatatuepuka lini? Lini yatatuepuka? Kwanza tunanadi kumnadia Ilahi Khaliqus samawati wal ard, kwa kumwambia ya khaliqal kauni halul ummati inqalaba fa asbaha lahu fi mizaniha adaba taqallabat fi maasiha wama alimat anna almaasi narun tuhaddithu alataba tatawala al-laylu hatta ghalata bahjataha fama tara qamaran yabdu wala shuhuba. Hapa tunasema ewe muumba wa ulimwengu, hali ya umma imebadilika, umekuwa mchezo kwenye kipimo chao, ndiyo adabu. Wamegeuka umma kwenye maasia na hawakujua kuwa maasi ni moto unaozusha ufisadi. Usiku umerefika mpaka ukatatiza uzuri wake, ukawa huoni mwezi kudhihiri wala nyota kutoka. Yote haya ni kwa sababu ya maafa mengi yalowasibu Waislamu ulimwenguni, ima kwa ikemi la Mungu kwa sababu ya maasi, ama kwa mtihani wa Mungu kwenye hayo hayo yanayotufika katika dunia. Waislamu watukufu, twakumbuka sisi kitarehe iliyopita na zama tulizo nazo, tulikuwa katika neema nyingi, hususwa kwa baadhi ya miji mingi ya Kiislamu, lakini yote yamebadilika na kushukiwa na maafa na maangamivu na uadui na bughdha na mauaji. Kwa hivyo haya ndiyo maafa kwetu Waislamu. Lini tutaokoka kwa maafa haya kutuepuka? Sual: kaifa yakunu tasarrufuna sahihan muwafiqan lishara, vipi kusurufu kwetu kutakuwa sahihi kunakoafikiana na sharia? Matendo yetu, kusurufu kwetu kwenye mambo yetu yote, lini yatakuwa sahihi yaafikiane na sharia? Aljawab, jawabu, hatta narjia ila halina alladhi kunna fi, mpaka turudi kwenye hali zetu tulizokuwa nazo. Wa hatta narjia ila dini lkhalis, na mpaka turudi kwenye dini ad-dinu lkhalis. Lakini kwenye kuchatukiwa na haya maafa yatuondokee, nitawatajia mambo sita tu kwa sababu ya wakati, kwenye mambo zaidi ya 6,000. Naweza kukuambia hivi, nitakutajia sita kwenye zaidi ya hayo, ili tuokoke na maafa tulionayo, kwa matatizo tulionayo katika kila kipembe cha dunia, na Muislamu kutoinua kitwa kwenye pande zote mbili, ima kwa adhabu ya maasi yetu na ima kwa mitihani ya Mungu kwa hayo hayo maafa. Ili kwa hiyo mitihani, nani ataturegesha kwenye kuokoka na nani atakayeturegesha kwenye kufaulu? Na ikiwa kwa ikemi, ikemi ituchakase kwa makosa tunayofanya. La kwanza, ili tupate kuokoka kwa maafa tulionayo, quwwatul yaqini wa thiqa, nguvu za yaqini na thiqa. Thika gani? Bi anna Allaha huwa alfariju as-sani'u al-kafi alladhi yakshifu albalwa. Tuwe na nguvu ya yakini na thika kwamba Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kufariji, ndiye mtendaji, ndiye mwenye kutosha, ambaye ndiye anayeondosha balaa zote. Fahasbunallahu fi kulli shay, atutosha Mwenyezi Mungu kwa kila kitu. Ndiko kuokoka kwetu. Hasanul Basri rahimahullahu asema, la takrahu albalaya alwaqi'a, musitukie mitihani na balaa yenye kutokea.
Wanaqamati lhaditha, na nakama zenye kuzuka maangamivu. Fala rubba amrin takrahuhu fihi najatuka, huenda jambo unalolitukia ikawa ndiko kuokoka kwako na kufaulu kwako. Wala rubba amrin tuathiruhu fihi atabuka, na huenda jambo unaloliathiri ikawa ndiko kuangamia kwako. Haqqan, haya ni kweli anayoyasema Hasanul Basri. Kwa nini? Almuminu yabhathu fil balai, mumin siku zote hutafuta katika maafa na balaa, anil ajri, huwa hutafuta ujira. Wala sabila ilaihi, na hakuna ndia ya kufikia kwenye ujira, illa bisabri, isipokuwa kwa subira. Wala sabila ila sabri, na hakuna ndia ya subira, illa biazimatin imaniya, isipokuwa kwa maazimio ya kiimani, wa iradatin qawiya, na nia nzito sana. Maazimio ya kiimani na nia nzito ndiyo ilompa ujira Ibrahim kulitekeleza ambalo ni kubwa tena kubwa sana. Fannasru wassalamatu min arrada, nusra, ushindi na kusalimika na maafa, maqrunan biquwati limani billahi taala, imekutanishwa na imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu aliyetukuka, ndiko kuokoka kwetu. Thania, la pili, innal munji min hali lmuslimina alyawm, hakika mwenye kuokoa au lenye kuokoa na hali ya Waislamu leo tulivyo, huwa audatuhum lihadha ddin, ni kurudi kwao kwenye dini hii, wa ikhlasuhum lirabbil alamin, na ikhlasi yao kumfanyia Mola mlezi wa walimwengu. Kila ufanyalo ufanye kwa ikhlas. Fa fi ddini ukhuwatuhum, kwenye dini ndio ndugu wao, undugu wa umma uko kwenye dini. Wa fi ddini amanatuhum wa tumaninatuhum, na kwenye dini ndio uaminifu wao na ndio utulivu wao. Wa fi ddini saadatu duniyahum, na katika dini ndiyo furaha ya dunia yao. Wa fauzu akhiratihim, na kufuzu kwenye akhira yao, ndiko kuokoka kwetu. Thalithan, la tatu, innal munji min hali lmuslimina alyawm, lenye kuokoa hali ya Waislamu leo, marhunun bitaghyiri anfusihim, limewekewa rahani ya kubadilisha nafsi zao, ila ma yurdhi llah, kwa lenye kumridhi Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Famata ghayyara almuslimuna ahwalahum, popote Waislamu watakapobadilisha hali zao, wa aslahu shuunahum, wakatengeza mambo yao, badala Allahu halahum ila ahsani halin, Mwenyezi Mungu atabadilisha hali zao kuzipeleka kwenye hali mzuri sana. Wa rafaa sha'nahum, atainua jambo lao. Wa a'la makanatahum, na vyeo vyao ataviweka juu. Ndiko kuokoka kwetu. Rabian, la nne, innal munji min hali lmuslimina alyawm, lenye kuokoa hali ya Waislamu leo, i'adatu nadhar fi tarikhi almuslimin, ni kuregesha macho kwenye tarehe ya Waislamu. Tusome tarehe ya Waislamu, wallahi ndiko kuokoka kwetu. Tusome tarehe ya Waislamu vipi? Kaifa kana almuslimuna alawail, vipi walikuwa Waislamu wa kwanza? Aqwiyaan hissiyan wa ma'nawiya, wenye nguvu za kihisia na kimaana, miili yao nguvu, uwezo wa silaha nguvu. Wa kaifa tamassukuhum bidinihim, na vipi walishikamana na dini yao. Ili tujiulize, walivyoshikamana na dini yao ndivyo tulivyoshikamana leo na dini yetu. Allahu akbar. At-tarikhu shu'aun min al-madi yuniru al-hadira wal-mustaqbala, tarehe ni miangaza ya watu waliopita, hutupa sisi miangaza kwa sasa na Siku za usoni. Alimamu Malik rahimahullahu ta'ala asema, lan yasluha akhiru hadhihi al-umma, hauwezi kuchengea umma huu. Akhiru lumma ni kina sisi, hauwezi kuchengea illa bima salaha bihi awwaluha, isipokuwa kwa lile lile lililowachengeleza wa kwanza. Wa kwanza walichengea, walitaka kuchengea na Mungu akawachengeza, na dunia yao ikafana, dini ikapenya mashriq na maghrib, na watu wameshikana kwa mfumo mmoja wa dini moja. Mungu wake ni Allah wa haki na mtume wao ni Muhammadul Mustafa salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Khamisan, la tano lenye kutuokoa, innal munji min hali almuslimina alyawm, lenye kuokoa hali ya Waislamu leo, alihtimamu biilmi shar'i, ni watu kuwa na hima na bidii kusoma elimu ya sharia. Na vijana hawataki kusoma leo, hawataki kusoma, lakini wataka uongozi bila kisomo, ndipo mambo yakaharibika. Sasa ili tuokoke kwa la tano ni watu kuwa na ihtimamu ya elimu ya sharia. Limadha? Kwa nini? Lianna alusula ila alhaqi, kwa sababu mtu kufikia kwenye haki la budda birrujui ila alkitabi wassunna, hapana budi warudi kwenye Qur'ani na Sunna, wa aqwali salafi lumma, na maneno ya wema wetu waliotangulia, khasatan fi waqti lfitani, hasa katika wakati wa fitna, na tuko kwenye wakati wa fitna, wala haula wala quwata illa billah. Fitna majumbani, fitna misikitini, fitna mijiranini, fitna nchini, kila pahala fitna. Sasa hapa ndipo pahala muhimu sana kurudi kwenye elimu ya sharia, ili huu umma wallahi urudi kwenye mshikamano wa kihakika utakao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lipi zito la kutufanya sisi tusishikane na mambo yote sisi tumewekewa wazi na kitabu kitakatifu. La mwisho na la kufunga, sadisan wa khitama, kwenye mengi sana. La sita na kuhitimisha, lenye kutuokoa sisi na maafa. Lini tutaokoka jamani? Lini tutapata nafuu? Na pengine wasema kwamba si tuna ahadi ya nusra. Ahadi ya nusra kwa masharti yake. Hakuahidi tu Mungu kisha watu wapate nusra. Kila kitu kimewekewa masharti. Ili tutimize masharti, Mungu atutimizie tu yatakayo. Lakini pale pale, ala inna nasrallahi qarib, nusra ya Mungu iko karibu. Ukaribu ni kuwa na ukuruba wa kutekeleza Mungu ayatakayo, ili ushindi na kuokoka tupapate. Mwisho, ndugu zangu katika imani, innal munji min hali almuslimina alyawm, yenye kuokoa hali ya Waislamu leo, al-amru bil ma'rufi wan nahyu anil munkar, ndiko kuokoka kwetu, kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Umuonapo mwenzako amecheleza, mrudishe katika barabara ya sawa kwa upendo na undugu na dini. Usimtukulie mwenye kuteleza ya kwamba tayari ndiye amekuwa mbali na Mungu wake. Alowaweka yote haya sisi tukosee ni yeye Ilahi, na akatuumba sisi, akatupa sifa za kusahau na akatupa sisi sifa za kukosea, kisha akatuwekea na kuturekodia sheria ya kwamba kioo chenu ni hii, lakini wallahi lazima mukose. Hakuna ulimwengu toka uanze mpaka leo kulipita zama watu walikuwa safi kabisa, hawakukosea abadan. Na mwenye kuutakidi hivyo dhalla anisawai sabil, na lau kwamba hamutakosea nyinyi, Mwenyezi Mungu angeliwaondoshelea mbali nyote, akawaleta watu wakakosea kibinadamu, wakamjua walionkosea, wakafanya istighfari, Mungu awasamehe. Iweje haya? Kukosea kumewekwa mitihani kwetu ili tumjue mwenye kukosewa, tupate kurudi kwake. Kama hayakuwekwa haya, tungerudi kwa nani? Nani msafi katika safari ya maisha yake? Hakuna msafi. Wakosea kwa kujua, maskini twakosea bila kujua. Wakati mwingine ukishtuka wafanya makosa, Mwenyezi Mungu akatuwekea. Umekosea, nadie Mola Mlezi, Rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana. Kwa hivyo lazima tuamrishane mema, lazima tukakataze mabaya. Tufunge vipi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika 163 Suratu Al-A'raf, sikiliza wanaosema, falamma nasu ma dhukiru bi, waliposahau yale waliokumbushwa nayo. Angalia, waliposahau yale walokumbushwa nayo, kisha wakafanya inadi ya kuwa hatutaki tu kurudi kwako. Anjaina alladhina yanhauna anis su, tuliwaokoa wale walokataza maovu. Wenye kukataza maovu siku zote ndio wapacha uokofu. Wa akhadhna alladhina dhalamu, tukawapatiliza wale walodhulumu. Kwa nini? Biadhabin baisin, biadhabin shadidin, kwa adhabu kali. Bima kanu yafsukun, kwa ule ufasiki waloufanya kutoka kwao katika twaa. Isma, falamma atau amma nuhu an, walipokeuka mipaka kwa yale waliokatazwa. Kwa sababu katika wanadamu kuna wenye inadi, akatazwalo ndilo afanyalo, kwa inadi tu, hali ya kujua kwamba kuwa hili ndilo la sawa. Falamma atau amma nuhu an, walipokeuka mipaka kwa yale waliokatazwa nayo. Sikia maneno, qulna lahum, tulisema kuambia wao, kunu qiradatan khasiin, kuweni mayonda wadhalilifu. Wakawa mayonda wakadhalilika. Na kuwa mayonda kwa kudhalilika ni adhabu ya Mungu ya kumbadilisha mwanadamu, akiva asili yake ni ule ule mwanadamu. Hatuwezi kuchapisha makaratasi wala kurekodi maklipu tukaeneza katika ulimwengu tukasema asili ya mwanadamu yonda. Asili ya mwanadamu si yonda, alifanywa yonda kwa sababu ya matendo yake ya kumwasi Mungu. Lakini sasa sisi hatujabadilishwa kuwa mayonda, lakini mbwa kumuomba Mungu vitendo vya wengi nkana mayonda ama kushinda mayonda. Hatukubadilishwa mayonda, lakini vitendo vya wengi nkana mayonda ama kushinda mayonda. Kwa hivyo twaweza kuipata picha ya kufananishwa tu, hatuangamizwi wala kubadilishwa. Lakini angalia mabadiliko tulionao ya adhabu ni mabadiliko ya maafa ya duniani. Nani mwenye umakinifu hivi sasa isipokuwa kwa alorehemiwa na Mungu? Si milionia, si bilionia, si trilionia. Wallahi billahi, kila mmoja uko katika dhiki. Muislamu hana namna sisi kurudi katika dini yetu. Waislamu watukufu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tunamuomba yeye azipe utulivu nyoyo zetu na atoe nusra yake kwanza kwa hili afa kubwa sana la sisi kutofautiana na kufarikana. Kwa Mungu si zito kuja kurudi katika mstari mmoja, dini moja, mwenye Mungu mmoja, ilahi wa haki, mwenye mtume mmoja aliyotuongoza kwenye barabara hii, ambao mpaka leo tuko kwenye raha na Uislamu wetu. Na kila ambaye ni Muislamu Amshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema ya Uislamu, na amshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuzaliwa katika maboma ya Uislamu. Kuna watu wanaoutamani na haujawafikia, na umasuuli utakuwa ni kwetu sisi, kwa sababu bado hatujaamua kurekebisha mambo. Lakini hatukati tamaa kwa Mwenyezi Mungu. Nusra ya Mungu iko karibu, na sisi sote ni ndugu, na utakuja wakati kabla ya kumalizika ulimwengu huu watu wote wawe kitu kimoja kwenye mambo yote, mpaka saa ya Kiyama ya kuufanya ulimwengu uwe mtupu, ubaki ulimwengu mtupu, sisi twende mbele ya haki. Tena mwenye kufaulu afaulu, mwenye kufeli afeli, kwa sababu kwenye mtihani hakuna ulazima wa kufaulu wote, wala hakuna ulazima wa kufeli wote. Mwisho, Waislamu wa amani, twenye dini ya amani, Mungu alojiita amani, alotuandalia pepo akaita nyumba ya amani, tubaki vile vile na amani kwa matokeo yoyote yenye kujitokeza ya kutaka kuharibu amani yetu, ili tubaki safi na Uislamu wetu. Na kusudia kwa hili katika kuifunga hotuba yetu, usoni tumekabiliwa na tuliokabiliwa, na nyote mwajua tumekabiliwa na jambo gani. Usiwe ni mtumishi wa ufisadi, usiwe mtumishi wa ufisadi kwa sababu ya aradha dunia. Hukuwa nacho, hukuwa nacho toka ulipokikosa kwa kukoseshwa na Mola wako, na siku utakapokuwa nacho ni Mungu atakufungulia njia ya halali uwe nacho, na kwenye kumiliki ulichopewa na Mungu iwe hakuna kuchorwa na Mungu ya kuwa umemiliki hiki kwa sababu ya uovu huu. Leo umiliki 100,000, pengine hujazishika mkononi, ama 1,000,000, kwa sababu siku hizi zaweza kumiminwa kweli kweli, hujawahi kushika hiyo. Lakini subhanallah, ufadhilishe 100,000 na hufikii kupewa hapo, lakini uwe umetukua dhamana nzito ya kuimwaga damu ya mwenzako Muislamu kwa sababu ya pesa. Fahdharu, kuweni na tahadhari sana. Lolote litakalotokea, twende kwenye kipimo cha sharia. Mwenye kupima mambo kwa sharia hapochoki wala hafeli. Na kipimo, elewa siku zote, si kipimo cha kupima chakula tu, la, kipimo kikubwa zaidi ni kipimo cha mtu kupima mambo. Tamua mwenzako Muislamu kwa sababu ya mambo aliyotukabili. Tachecha na mwenzako Muislamu kwa sababu ya mambo aliyotukabili. Tutatakuzikana kwa sababu ya mambo aliyotukabili? Abadan, abadan, yasiwe hayo. Tuweni na kipimo, tuweni na mizani. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuchikichilia nguvu kipimo, kakitaja kipimo mara nne kwenye aya moja, ili sisi Waislamu mambo yetu yote, harakati zetu zote tuende nazo kwa kipimo. Wassamaa rafa'aha wa wada'a al-mizan alla tatghaw fil mizan wa aqimu alwazna bilqisti wa la tukhsiru almizan. Waislamu watukufu, hatujui kwamba kuwa sote tutaonana tena au kujikusanya tena katika sehemu tukufu kama hii, hatujui. Ikiwa leo tumejikusanya na wengine wameenda kukusanyika na wenzao makaburini, itakuja mwaka ujao pengine tuweko huko, wengine waweko hapa. Ndiyo hali ya dunia, ni kuachana achana mpaka dunia iwe tupu. Suala, je, umeamua kujirekebisha kurudi kwa Mola wako? Allahumma aslih ahwalana wa anfusana wa kun ma'ana ainama wallayna wujuhana wa la tubaddil alayna halan illa li ahsani Waj'al lana khabi'atan nataqarrabu ilayk wala taruddana khaibin innaka alkarimul ghafur la ilaha illa ant. Kabla ya kuondoka kwenye kisimamo hiki, tunawashukuru baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ushirikiano huu, na tushirikianeni hivyo hivyo, kwa sababu hii ndiyo barabara kwenda kwenye umoja wote insha Allahu Taala. Sura zimetoka. Ninalowaomba tukiondoka leo inshallah, liweke akilini ya kuwa mpaka mwakani akipenda Mungu, na si guarantee hizi sura ninazoziona zote kuanzia mimi na hutubu sura za karibu makaburini, wala musiseme huapiza. Kila mwengaya ametoa sura za kufa. Allahu Akbar, sio mchezo. Tulomzika jana hakuwa na sura ya kwamba kwa hufa maskini ya Mungu, ambapo leo angekuwa kwenye mstari wa mbele, lakini uko barzakhi. Sote tuko karibu na makaburi, tujitayarisheni tu. Ndugu zangu ninawaomba, kila mmoja aliweke akilini, angalau tukusanye kusanye hama jamvi, nunua jamvi, weka nia ya sadaqatun jaria yakao akikalia Muislamu kusujudu hapa, thawabu zende kwa alo wako waliokombeleza haki. Kipindi hiki tukitumia fursa hii, mwakani tukiwa uhai na uzima, na Mungu atuweke hai ikiwa kuwa hai ni bora, na atufishe ikiwa kufa ni bora. Huu uwanja wote tuujaze majamvi, wote tuujaze majamvi. Liwekeni akilini hilo insha Allahu Taala, kwa sababu watu watatukiwa na mambo. Taqabbal Allahu minna wa minkum salihal amal wa kullu amin wa antum bi khair.
تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. صمنا أياما أحلى الأيام، يا ربي أعدها كل الأعوام. صمنا أياما أحلى الأيام، يا ربي أعدها كل الأعوام، يا ربي أعدها كل الأعوام. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. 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 صمنا أياما أحلى الأيام، يا ربي أعدها كل الأعوام. صمنا أياما أحلى الأيام، يا ربي أعدها كل الأعوام، يا ربي أعدها كل الأعوام. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. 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 صمنا أياما أحلى الأيام، يا ربي أعدها كل الأعوام. صمنا أياما أحلى الأيام، يا ربي أعدها كل الأعوام، يا ربي أعدها كل الأعوام. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. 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 صمنا أياما أحلى الأيام، يا ربي أعدها كل الأعوام. صمنا أياما أحلى الأيام، يا ربي أعدها كل الأعوام، يا ربي أعدها كل الأعوام. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. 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 صمنا أياما أحلى الأيام، يا ربي أعدها كل الأعوام. صمنا أياما أحلى الأيام، يا ربي أعدها كل الأعوام، يا ربي أعدها كل الأعوام. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. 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 صمنا أياما أحلى الأيام، يا ربي أعدها كل الأعوام. صمنا أياما أحلى الأيام، يا ربي أعدها كل الأعوام، يا ربي أعدها كل الأعوام. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم.
كل عام وانتم بخير وعساكم من عواده.